Ndio ile siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 23. Nataka niwaambie Watanzania, ifikie mahali tutambue hakuna serikali iko tayari kupandwa kichwani. Hakuna hata serikali ya kichwa chako nyumbani huwezi kukubali watoto wako, familia yako kupanda kichwani. Tunashukuru jeshi la polisi chini ya IGP Wambura na wasaidizi wake wamedumisha amani, nchi iko salama sana. Nataka niwaambie Watanzania wasiwe na hofu yoyote, wasiwe na uoga wowote. Bodaboda waendeshe bodaboda zao, watafute riziki, mama ntilie wapike chakula chao, wafanyakazi waende makazini, hakuna chochote. Kelele za upinzani ni kama debe tupu tu. Tunajua wanaowatumia. Lengo na kusudi ni kusambaza ushoga, lengo na kusudi ni kuleta machafuko, ili wanaotutawala wanaotaka kututawala, kwa sababu wanasema watawanye uwatawale. Watanzania tusikubali kutawanyiwa tukatawalwa. Tusimame na serikali yetu, tusimame na nchi yetu, tulinde tunu yetu. Vijana wenzangu, acheni kufata mkumbo, mtakumba vitawakumba msipotegemea nyinyi na vizazi vyenu. Kataa ushoga, kataa maandamano. Hakuna kitu kama hicho. Nchi iko salama sana, wageni wanashuka wa kutosha, watalii wako na amani, sisi tuko na amani, wewe upo na amani, wewe unataka kuandamana, familia yako ipo na amani, iko salama. Ni kweli watu wametekwa, tumeona, tumesikia, na hakuna anayependa. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kwa wala jeshi la polisi wasifanye kazi yao? Maana yake wao wanajua wanachokifanya, wanashindikiza, wanatumia nguvu kutaka kusema sio wao, sijui na nini. Lakini nataka niwaambie, hii nchi iko macho, iko makini, na serikali mkono wake ni mrefu, utamfikia kila mhalifu. Asanteni sana.